Ndio. Nimesikia mnatoa mikopo kwa watumishi wa umma, nikiomba leo leo mnatuma.
Akiwa bado jijini Mwanza, Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa amefanya ukaguzi wa maendeleo ya ujenzi wa meli ya MV Mwanza Hapa Kazi Tu inayojengwa katika bandari ya Mwanza Kusini, wilaya Nyamagana jijini Mwanza, na kuridhishwa na hatua ya ujenzi ambapo hadi sasa ujenzi umefikia asilimia 73. Itakumbukwa Mei 7, 2022 Waziri Mkuu alifanya ukaguzi wa ujenzi wa meli hiyo na kutoridhishwa, ambapo ujenzi wa meli hiyo ulikuwa asilimia 65 tu.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, taarifa fupi kuhusu hii meli, tuko asilimia 73 na mkandarasi hakudai Waziri Mkuu, hamdai mpango wala hamdai Mheshimiwa Samia Suluhu. Sisi tunachowadai ni kazi. Mkandarasi ameahidi na ulitoa maelekezo na amekiri kwamba Novemba, mwishoni mwa Novemba, meli itatolewa hapa, itaingizwa kwenye maji kwa ajili ya kukamilisha shughuli ambazo zinatakiwa zikamilishwe meli ikiwa majini mwezi Novemba, na mwishoni mwa mwezi wa 4 kwenda wa 5 meli hii itaanza kufanyiwa majaribio, na kama haitakuwa na changamoto itakabidhiwa kwa wahusika MSL kwa ajili ya kuanza kuiendesha. Mheshimiwa Waziri Mkuu, meli hii, mradi huu ni mradi wa kimkakati. Mkakati kwa maana kwamba ndio maana umekuja kuiona. Na meli hii, Mheshimiwa Waziri Mkuu, sifa zake kwa faida pia ya wananchi wa Wanamwanza, itakuwa na uwezo wa kuchukua abiria 1200. Itakuwa na madaraja 6. Itakuwa na executive 2 kuchukua, inaweza kuwa na viongozi wakuu wa kitaifa wawili. Itakuwa na VIP 4, lakini itakuwa na first class 60. Itakuwa na business class 100. Itakuwa na second class 200, lakini pia itakuwa na economy kwa maana ya wasafiri wa kawaida kama 834. Ina ukumbi ambao watu wanaweza kufanyia sherehe ambao unaweza kuchukua watu takriban 400. Kwa hiyo itakuwa ni meli, si tu meli, lakini pia ni kivutio na ambacho watu wanaweza kufanya. Itafanya kazi kati ya Mwanza, Bukoba, Kemondo, Port Bell Uganda na Kisumu, na baadaye mpango upo wa kuipeleka Bukoba pale miundombinu itakapokuwa imekaa vizuri.
Tuliyesaini naye mkataba na kampuni yake, akauza hiyo kampuni, anaondoka, alafu aliyemuuzia anakuja, kuna shughuli nyingine hazitambui, yaani maana yake hatazifanya. Meli ingefikia hapa, ilikuwa hebu tuone macho hapa. Lakini ili kampuni ile ile wafanyakazi wake akaanza kuwarudisha kuwapeleka kwao. Maana yake nini? Na wafanyakazi wa ndani akawatimua 100 na ngapi, akabaki si 14 tu. Maana yake nini? Angepanda basi na ndege na kuondoka, wale 12 wa hapa hapa wangebaki, wa kwake alishatangulia. Ndio kwa sababu tulinyang'anyana passport, hatoki mtu hapa mpaka waliondoka warudi. Najua kuna Watanzania wakasirika, oh, wawekezaji mmewanyang'anya, wanataka kutoroka, tuachie mradi likubwa hili, alafu lingekuwa ngeni wa nani? Mpaka ikawalazimisha kukaa chini na nchi yao na balozi wao, tukaelezana, tukakubaliana. Kwanza kampuni iliyouza isiondoke, yenyewe hiyo ndio ijenge imalize meli yetu. Tukakubaliana wafanyakazi wote kutoka kwao walioondoka warudishwe nchini, waje waendelee na kazi yao, na wafanyakazi wa Tanzania 112 waliofukuzwa kazi warudishwe kazini na kazi ikamilike. Baada ya makubaliano, akaniambia mwezi wa 11 tutakuwa tumemaliza kujenga jenga, tutabaki kidogo dogo. Ilikuwa nije mwezi wa 9, mimi nimekuja mwezi wa 10. Tusije tukadanganyana. Nataka niwaambie, niliposogea sogea hapa nikaanza kusikia raha kidogo. Nimeingia huko ndani nimefurahi, kwa sababu kazi inakwenda, kampuni ipo, wafanyakazi wote wapo, na wale wa Tanzania wapo, Na huko ndani wakuta Watanzania wameajiriwa na kampuni, yaani tayari tuna mainjinia wanaaminika kufanya kazi za meli, na wengine wako kule ghorofani mnawaona. Tanzania oye! Mama Samia safi. 70% zilizofikiwa, sio 73%, ni mwenendo mzuri. Na injinia Mtanzania anayesimamia amenihakikishia kwamba sasa mambo yote yale, zile dosari zote hazipo, sasa tunachapa kazi. Kwa ujumla, leo hii nimeridhishwa na kazi inayoendelea hapa kwenye hii meli, na Watanzania muamini kwamba kazi hapa inaenda vizuri. Msisitizo ni ule ule kwamba hapa kazi lazima ikamilike kwa 100%. Na uzuri mpaka hapo walipofikia hawatudai kitu, sisi tunawadai meli. Tarehe ya kuingiza meli hii kwenye maji ni mwishoni mwa mwezi ujao wa 11. Hao walikuwa wanasema Novemba, mimi nasema mwezi wa 11.